Kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2022 umeingia katika rekodi za taifa la Tanzania baada ya spika wa bunge kujiuzuru nafasi hiyo. Job Yustino Ndugai aliachia ngazi kutokana na mashinikizo kutoka kwa kada mbalimbali zikiwemo za wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi baada ya kusema kuhusu mikopo ya Tanzania.
Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio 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 ndio.
Hatua hiyo ilitoa nafasi kwa spika wa sasa Tulia Ackson kuchaguliwa kwa kura na bunge Februari mosi mwaka 2022 kushika wadhifa huo baada ya uchaguzi wa nafasi hiyo iliyowaniwa na wagombea wengine 7.
Bei hazikamatiki.
Mwaka 2022 pia utakumbukwa kwa kuwa na ongezeko la gharama za maisha kwa kiwango kikubwa kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya uchumi kufuatia athari za vita vya Urusi nchini Ukraine, ambapo vimesababisha kupanda kwa bei za mafuta ya dizeli na petroli na hivyo kuathiri sekta nyingi ikiwemo za usafirishaji, hali iliyosababisha ongezeko la bei kwa bidhaa kama ngano, mafuta ya kupikia na nafaka zingine, hali iliyoelezwa kuathiri maisha ya wengi.
Kiasi ambacho na sisi wafanyabiashara madogo ndogo kama kina mama lishe, jasiriamali, hatuna chochote tunachokipata pale. Mafuta yanaenda mpaka shilingi 7,000, mpaka shilingi 8,000, ngano shilingi 2,200.
Sisi inabidi vyakula tunavipandisha kidogo. Kama zamani kwa tunauza mafuta yalivyokuwa bei rahisi, kwa tunauza chapati 300, sasa hivi ni chapati 500 moja.
Ripoti ya kikosi kazi tunayowasilisha ina sura 11 ambapo kila sura imeelezea swala husika, maoni ya wadau.
Tanzania inaendelea na mchakato wa kutafuta maridhiano ya pamoja baina ya makundi mbalimbali na serikali ikiwemo vyama vya siasa. Tangu kumalizika uchaguzi mwaka 2020, kumekuwa na misuguano kuhusu masuala ya chaguzi, katiba, masuala ya haki za binadamu na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Rais Samia aliunda kikosi kazi cha kukusanya maoni ya wadau juu ya nini kifanyike kuyafikia maridhiano katika masuala hayo na mengine, ambapo tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 kikosi hicho kikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala kiliwasilisha mapendekezo 11 ya nini kifanyike ili kufikia maridhiano hayo ambayo wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa ni vyema serikali ikayapa kipaumbele ili kufikia azma hiyo njema.
Baada ya uzinduzi wa kikosi kazi tarehe 11 Januari hadi sasa kikosi kazi kimefanya kazi zifuatazo. Mheshimiwa Rais, na sera ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli za chama husika.
Ili mwisho wa siku Watanzania waweze kunufaika na hii kazi ambayo imefanywa na kikosi kazi, lakini kubwa zaidi lile hitaji la Watanzania la kuona kwamba nchi yao walau inaondokana na hii mivutano na mijadala isiyomalizika, basi linafikiwa ili kwamba sasa watu waweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa ajili ya taifa lao.
Mwaka 2022 pia Tanzania imefanya sensa ya watu na makazi, ambapo matokeo yameonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya watu milioni 61.7, wanawake wakiwa ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, na wanaume ni milioni 30 sawa na asilimia 49, huku kasi ya ongezeko la watu kwa kipindi cha miaka 10 likiwa ni asilimia 3.2. Wakati wito wa matumizi ya takwimu hizo kwa ajili ya kuweka mipango ya maendeleo ukitolewa na Rais Samia, wachambuzi nao wakatolea msisitizo wa baadhi ya vipengele vya matokeo ya sensa hiyo.
Kuna wajibu wa kila mdau kutumia matokeo ya sensa kuanzia watendaji wote wa serikali, sekta binafsi na wadau wote, ikiwa ni pamoja na makundi maalum katika jamii. Mwongozo utasaidia kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika mipango ya kitaifa ya maendeleo kwa pande zote za Muungano, lakini vile vile mipango ya kimataifa ambayo Tanzania tumeridhia kutekeleza, tutatathminiwa kwa kupitia mwongozo huu.
Kamisa wa sensa ambaye ni spika mstaafu wa Anna Makinda alipata kusema kwamba vijana wengi hasa ambao wamemaliza elimu za vyuo vikuu bado wako majumbani. Vijana ambao wangepaswa kuzalisha wengi wao bado wako majumbani. Kwa hiyo hii inaendelea kutoa picha kwamba hata kwa idadi hizi za makazi kwamba bado watu wengi wako majumbani, hawajakwenda katika shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tunaweza tukapata picha kamili kwamba kuna kazi kubwa ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kutransform au kuwaondoa vijana wengi ambao hivi sasa hawazalishi na kwenda kwenye uzalishaji.
Miongoni mwa matukio ya kuhuzunisha mwaka 2022 ni pamoja na ajali ya ndege ya shirika binafsi la Precision Air ambapo watu 19 wakiwemo rubani na msaidizi wake walipoteza maisha, huku abiria wengine 24 na wahudumu wawili wakinusurika.
Lilielezwa kama tukio lililobeba simulizi nyingi za kusikitisha, lakini pia funzo kwa taifa juu ya masuala ya majanga na uokozi.
So, Peter, do you hear that music? You won't find that anywhere else.
Katika burudani, mwaka huu Tanzania ilishuhudiwa kuzinduliwa kwa filamu ya Royal Tour Tanzania inayoonyesha vivutio vya utalii, tamaduni na maisha ya jamii za Watanzania pamoja na fursa za uwekezaji kwa lengo la kuitangaza nchi kimataifa na kuvutia watalii na wawekezaji wengi zaidi. Hata hivyo, tukio hilo limeacha alama juu ya sekta ya filamu hapa Tanzania na namna gani zinavyoweza kuchochea ukuaji wa sekta zingine. Mtayarishaji wa filamu hiyo Peter Greenberg alipata wasaa wa kuzungumza na wadau wa sekta hiyo na kusisitiza uwekezaji ambao utavutia kampuni kutoka Hollywood kuja kufanya kazi Tanzania.
What you need now is the investors.
Mnachohitaji sasa ni wawekezaji na miundo mbinu kwa ajili ya uzalishaji filamu. Ukijenga hiyo, watengenezaji filamu wa Marekani watakuja, na wale hawatafuti tu maeneo, lakini hata vipaji katika sekta ya filamu.
Are not just looking for locations, they're also looking for talent.
Mwaka 2022 ni mwaka wenye mchanganyiko wa matukio, huku athari za vita ya Urusi nchini Ukraine zikielezwa kuwa dhahiri hasa katika mataifa ya Africa. Wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaeleza kuwa pengine hili ni funzo kwa mataifa haya kuangalia namna gani yanaweka mikakati ya kujitegemea zaidi ili kupunguza athari kama hizi ambazo pengine si lazima kukutana nazo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.